Tarehe 7 mwezi wa 7 maarufu SabaSaba Day. Kila mwaka nchini Kenya inapofika tarehe 7 mwezi wa 7, Wakenya hutoka barabarani na kuandamana, lengo kuu ikiwa kuisukuma na kuishinikiza serikali katika masuala mazima yanayokumba taifa la Kenya, masuala ya kiuchumi, siasa na yale yanayomwathiri mwananchi wa taifa la Kenya. Je, unaijua historia ya SabaSaba? Je, ni kina nani walianzisha SabaSaba na ni kwa nini walianzisha SabaSaba? Labda nikuregeshe nyuma tu. Hivi karibuni nchini Kenya tumekuwa na maandamano. Kizazi hiki cha Gen Z kimeweza kuisukuma serikali ya taifa la Kenya chini ya uongozi wa William Samoei Ruto, hususan masuala ya ufisadi na bajeti 2024 25 na masuala mengi na ubadhirifu wa fedha yanayoendelea katika taifa la Kenya. Bila shaka maandamano haya yaliweza kufika hadi bungeni, wa vijana wakaingia bungeni wakachoma, na vijana pia waliweza kupoteza maisha yao. Hii ni sadfa na siku ya SabaSaba. SabaSaba historia yake inaanza pale Kenya ilipokuwa taifa la chama kimoja. Kutokana na katiba ya wakati huo, Kenya ulikuwa hakuruhusiwi na kuwa na chama kingine. Ni chama kimoja pekee nacho chama tawala, ni chama kimoja pekee nacho ni chama tawala, chama cha baba na mama, chama cha KANU. Baada ya mfumo huu kuendelea, baadhi ya wabunge na viongozi wa upinzani, aliyokuwa wakati huo kiongozi wa upinzani Jaramogi Oginga Odinga, waliweza kuchoshwa na masuala ya chama kimoja. Bila shaka Jaramogi Oginga Odinga alikuwa mwanzilishi wa idea hii ama wa kauli hii, akawaita wenzake Kenneth Matiba, Odinga Oginga, Martin Shikuku, Charles Rubia, Ahmed Haidari na viongozi wengineo. Lengo kuu ikiwa ni kumsukuma rais wakati huo hayati Daniel Toroitich Arap Moi katika masuala mazima ya kuondoa mfumo wa chama kimoja na kuleta mfumo wa vyama vingi. Nikimnukuu mbunge wakati huo na miongoni mwa viongozi Charles Rubia akisema kwamba iliwabidi wao kufanya hivi kwa sababu taifa lilikuwa linapelekwa kiudikteta, kulikuwa hakuna freedom of speech, freedom of expression, political freedom. Watu walikuwa wanafuata amri ya chama cha KANU, bila shaka wa kiongozi wa wakati huo Daniel Toroitich Arap Moi, hadi ikafikia wakati kwamba vijana wanaweza kuweka roadblock na kuitisha pesa wakisema hii inakwenda kujenga chama cha KANU. Kulikuwa hakuna uhuru. Katika mipangilio ilipokuwa inaendelea kuweza kufanikisha siku ya SabaSaba, ilipofika tarehe 4, baadhi ya viongozi hususan vijana wa wakati huo waliweza kukamatwa, akiwemo Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Orengo, kina Khaminwa, Charles Rubia pia miongoni mwa viongozi ambao waliweza kushikwa siku kabla ya siku ya SabaSaba. Kumbuka pia ndugu mtazamaji kwamba pia waliweza kukatazwa kibali cha kufanya mkutano katika kiwanja kile cha Kamukunji. Ukumbuke pia wakati huo ilikuwa unapotaka kufanya mkutano ni lazima upatiwe kibali, tena ueleze sababu za kufanya mkutano, ni kina nani wataongea katika mkutano huo, na iwapo kutatokezea any security issues, wao ndio watakuwa watahusika katika kulipa fidia katika uharibifu wote utakaotokea. Basi siku iliweza kupangwa, na bila shaka kukamatwa kwa viongozi hawa haikuweza kusitisha wananchi wa taifa la Kenya. Manake hii ilikuwa ni people's power kama tulivyoona siku za karibuni. Vijana wa wakati huo bila shaka watakuwa viongozi wa vijana wakati huo generation ya baby boomers waliweza kujitokeza na wakatoka barabarani na wakasinikiza serikali kuhusu masuala mazima wa mfumo wa vyama vingi. Wengine waliweza kupoteza maisha yao. Kila mtu anaeleza historia tofauti. Wengine walisema watu 15 siku hiyo walipoteza maisha yao, wengine wanasema watu 5 walipoteza maisha yao, na wengi waliweza kuumizwa na mapolisi. Kumbuka kwamba polisi wakati huo ama maskari wakati huo walikuwa na nguvu sana kuweza kutumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba sera za chama cha KANU zinaweza kufika. Miongoni mwa wale waliokamatwa, Raila Odinga, Charles Rubia na Kenneth Matiba waliweza kwenda detention Kwa kipindi cha mwaka mmoja. Waliweza kuzuiliwa na polisi kwa kipindi ama muhula wa mwaka mmoja pasi na kutoka nje. Je, mbio hizi ziliweza kuzaa matunda ya mfumo wa vyama vingi? Bila shaka maandamano ya mwaka huo Sabasaba hawakuweza kuvuna matunda ya vyama vingi, lakini waliweza kupiga hatua mbele zaidi. Mwaka uliofuata wa mwaka 1992 Sabasaba waliweza kutoka tena barabarani, na mwaka huo huo tena Novemba wakatoka tena barabarani. Ilipofika Disemba, Moi aliweza kutangaza mfumo wa vyama vingi. Hongera kwa vijana wakati huo, hongera kwa viongozi wakati huo kuhakikisha kwamba leo hii tumekuwa na mfumo wa vyama vingi, demokrasia leo hii imepatikana.